Haya. We.
Wewe.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kusema kitu kimoja. Ati unapangia kuwa Natembeya. Kuna mtu anaweza pangia Yesu kuuawa Yesu?
Hakuna.
Nani anaweza pangia Yesu kuuliwa?
Hakuna.
Yesu alijua atauliwa, alijua kwa niaba ya wananchi.
Yes.
My friend, kama ninatembea mnapangia kuua, mnaharibu wakati yenu, mnaharibu wakati wenu.
Kabisa.
Hiyo mnaharibu.
Simba wa Western.
Tuko na information usiku na mchana.
Ai. Kabisa.
Serikali ya Ruto, maaskari wako na njaa na tuko na pesa tunaweza walipa tupate information.
Yes.
So, huwezi kututishia. Tuko na pesa. Sisi tuko na pesa na information tunanunua kwa serikali.
Kabisa.
Kama Raila alikuwa anapata information, si alikuwa ananunua pesa zake?
Na opposition.
So unafikiri Natembeya kuwe DO, PC, Regional Commander. So sisi ni ng'ombe. Kwa tangu la mtajai kuwa hata chief anaweza kutuua.
Bana mjukuu ongea. Wewe. Tuko climax.
Bwana, nyinyi mnajua Natembeya ama mnasikia Natembeya?
Hawajui.
Natembeya.
Hawajui. Natembeya.
Simba.
Simba Kingpin.
My friend, maybe jaribu mwingine, lakini si Natembeya.
Kingpin. Kabisa.
Mjaribu mwingine. Sisi kama vijana millennium, sio Gen Z.
Yes.
Gen Z ni watu waleweki.
Uelezea Millennium.
Sisi kama millennium tuna believe ya kwamba 2027 our president His Excellency George Natembeya, huyo ndio kiongozi wetu, na hapo hatutoki, hatubanduki.
Yes. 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 Hapo. President material.
Mambo ya Wetangula tumemalizana nayo jinsi mtu amemalizana Big G.
Tawe. Hiyo tumemaliza.
Wetangula ni mtu akipata mkuku ya mguu ya kuku ako sawa. Mudavadi ukipea birika ya chai ako sawa.
Hiyo tumwambie.
My friend,
Hiyo imeenda. Wewe.
mimi order, order members. Mimi nataka kusema hivi.
Yeah. Yuko ile?
Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia George Natembeya, Waluhya wametumika muda mrefu.
Yes. The white man. Kabisa, tumechoka.
Waluhya wameteswa muda mrefu.
Kabisa.
Waluhya wamedhulumiwa muda mrefu. Ni wakati Muluhya kujiidentify ya kwamba wanafaa kuchagua kiongozi wao.
Wewe. Yes.
Na baba ya Waluhya ni mmoja Western, Mheshimiwa Natembeya.
Yes. Wewe.
Huyu ndio baba yao.
Wewe.
Jambo langu ya pili, nataka kusema hivi.
Kingpin. Kingpin. Yes.
Hapa Nairobi hatuna governor, tuko na goons, jamaa ya kukula jaba, Mheshimiwa Sakaja. Juzi tulikuwa hapa, juzi wewe hapa tu. Juzi Huruma, watu 8 wamekufa. Tafadhali. Tafadhali.
Yes.
Tuko serious.
Yes.
Juzi watu 8 wamekufa na janga la moto Huruma. Family zaidi 80 hawana makazi.
Yes.
Lakini tuko na governor yenye kazi yake ni kukula jaba na kutuambia ngumi ngumi ngwefye, ngumi ngwefye.
Ngumi ngwepse, ngumi ya nani?
Kwani mbwakse ni nini?
Yes.
Kama governor hawezi saidia watu, my friend, ingekuwa ni Sonko during Sonko.
Yes. Yes.
Sonko Mike Mbuvi, baba ya watima, baba ya wajane.
Yes. Yes. Wewe! Mjukuu wewe, mjukuu wewe.
Ndugu zangu, ingekuwa wakati ya Mike Mbuvi Sonko, baba ya wajane, tegemeo ya wanyonge, Sonko angelala.
Hebu sema. Mbuvi Sonko. Yes. Yes. Kabisa.
Sonko angelala.
Yes.
Lakini saa hii gavana yuko, gavana haonekani,
Nampenda lakini alipe usiku wa manane.
gavana haonekani, gavana hawezi saidia watu, gavana hawezi kuja.
Yeah. Yes. Yes.
Kama ingekuwa ni Sonko, Sonko angelala kwa nyumba yake. Sonko angelala kama watu wanateseka Nairobi.
Ni ukweli.
Tuko na gavana hawezi fika hata mahali kuna watu wako na majanga.
Dimple man. Yes.
Saa hii Sonko aliondolewa kama amejenga fire station mingi.
Bwana.
Leo hii Nairobi County hakuna hata fire station yenye inafanya.
Hakuna.
During Sonko fire station ilikuwa inafanya.
Kabisa.
Saa hii wanakula jaba.
Yes.
Watu wanaumia. Mzigo ya Nairobi imewekwa juu ya Sonko. Kila kitu ni Sonko.
Kabisa. Sonko.
Kila kitu ni Sonko.
Sonkore.
Sonko sio governor, is former governor.
Yes.
Watu wa Nairobi, Msidanganywe na Ngumi Mbwekse.
Yes.
Ingekuwa ni Sonko, Sonko angekuwa saidia watu. Saa hiyo Huruma watu wanalala nje kama gari. Watu wamekosa chakula, watu wamekosa mahali ya kupikia, watu wamekosa hata barangeti, watu wamekosa hata malazi, lakini gavana yuko haonekani. Sonko angekuwa Nairobi kama gavana, hao watu wangesaidika.
Wewe. Sonko angekuwa.
Bana, nasema hivi, uongozi sio kwa sababu wewe ni kizungu, uongozi ni mtu na matendo. Hatujawahi pata kiongozi nzuri Nairobi kama Mike Sonko. Sasa hivi watu wanalala nje kama gari, gavana yuko, gavana haonekani. Lakini ingekuwa Sonko, Sonko angefika hapo. Hapa Nyamavila ilikuwa inabomolewa. Sonko alipiga, alikuja mwenyewe, akapiga Uhuru simu, ikasimamishwa mambo ubomozi. Leo hii watu wanalala nje, Huruma kama gari nje, gavana haonekani.
Ni ukweli mjukuu, ukweli.
Bwana Sonko jitokeza, saidia watu wa Huruma. Sonko jitokeza bwana. Wana Nairobi wanaumia kwa sababu walichagua Zuzu. Nairobi wanaumia, walichagua mtu wa jaba. Nairobi wanaumia, walichagua goons. Hadi kazi akaja anasafanya kununua vijana 1,000 moja na kupea miti ya jembe kwenda kupiga vijana wenzao.
Ye haiwezi happen Nairobi.
Ati hiyo ni maendeleo, hiyo ni maendeleo Sakaja anafanya Nairobi. Sonko alitoka fire station kuwa modern market, mambo ya stadium Mike Mbuvi Sonko.
Kabisa.
Saa hii Nairobi hakuna kinafanyika. But watu wanakufa, watu wanaumia, gavana haionekani.
Mjukuu, tupe solution. Solution ni nani mjukuu?
Solution tuko na wanaume watatu. Tuko na Sonko, tuko na Babu Owino, tuko na Gakuya.
Yes. Wewe! Wewe!
So solution iko.
Wewe!
2027 tuko na solution. Tuko na Mike Sonko, tuko na Babu Owino, tuko na James Gakuya.
Babu Tialala.
Kabisa!
Babu Tialala.
So
Ongili Tialala.
Yalala!
wana Nairobi 2027 mimi nasema narudia. Ndugu yangu, Nairobi inataka mtu kama Mike Sonko. Mtu ambaye ako na utu, mtu ambaye anajali watu, mtu ambaye ni mtetezi.
Wewe!
Mimi nataka kuambia wana Nairobi,
Yes!
Babu.
kura yenu ni haki yenu, kura yenu ni sauti yenu. 2027 usipojipanga usilaumu mtu, utapangwa tena. Sasa hivi unapangwa, watu wanakufa na majanga ya moto, hata gari ya kaunti ambayo inaweza enda kuzima moto haiko. But jamani, kazi yake ni ngumi ngwese ngwese ya matako ya nani?
Hata petroli haina.
Akwende huko na mgumi wese yake, akwende huko
Kwenda huko na ngumi ngwese bwana. Sisi tunatambua Sonko bwana. Sonko anasaidia watu hata sasa kama sio gavana anasaidia watu. Mimi Sonko usinisaidie, saidia wale watu ambao walikuwa wamechomwa bwana.
kabisa.
Mimi unisaidie.
Jipendi.
Saidia wale watu ambao walikuwa wamechomekewa. Gavana yuko tu hapa, kazi yake ni kukula jaba.
Lakini mwambie ile deni ya usiku wa manane.
So namaliza nikisema hivi, wacha kupiga kelele hapa.
Wacha mjukuu amalize.
Namaliza nikisema hivi, jambo la mwisho, sisi kama wamama, sisi kama wamama Nairobi, sisi kama wanadada, tutachagua mwanadada wetu Pauline Njoroge.
Yes. Pauline Njoroge.
Sisi kama wamama, sisi kama wanadada, sisi kama wanawake wa Kanairo tunasema Pauline Njoroge for women rep.
Tosha. Hey! Hey!
Lazima tuchague mtu ambaye ako na jali maisha maskini. Mimi kama mwanamke wa Nairobi, mimi kama mumama wa Nairobi, mimi kama mdada wa Nairobi, nasema Pauline Njoroge is the best option kama women rep 2027.
Yes!
Pauline Njoroge, wachana kiti ya deputy governor. Deputy governor haina faida, utakuwa flower girl na utafanya chochote. Chukua women rep. Sisi kama wanawake tumekubali, tunakuchagua. Asante sana, Mungu awabariki.
Ambia alete majani.